Siku ya wapendanao maarufu kama Valentine's Day huadhimishwa kila mwaka tarehe 14 Februari duniani kote. Ni siku iliyotengwa mahususi kuonesha upendo na kuthamini watu wa karibu, hususan wapenzi, ingawa leo imekuwa siku ya kubadilishana zawadi, maua na kadi za mapenzi. Chimbuko lake lina historia ndefu inayohusishwa na imani za kale za Kirumi na Ukristo wa mwanzo. Asili ya jina Valentine, historia inaeleza kuwa jina la Valentine linatokana na mtakatifu aliyejulikana kama Saint Valentine. Inaaminika kuwa aliishi katika karne ya watu wakati wa utawala wa Kaiza wa Roma aitwaye Claudius wa pili. Inasemekana kwamba Kaisari huyo alipiga marufuku askari wake kuoa, akiamini kuwa wanaume wasiooa walikuwa askari bora zaidi vitani. Hata hivyo, Saint Valentine aliamua kupinga amri hiyo kwa siri kwa kuwaoza wanandoa waliokuwa wakipendana. Kitendo hicho kilipogundulika, alikamatwa na kuhukumiwa kifo. Kabla ya kuuawa tarehe 14 Februari, inasemekana aliandika barua aliyoisaini yeye mwenyewe, From your Valentine, maneno ambayo hadi leo hutumika katika jumbe za mapenzi. Uhusiano na tamaduni za kale, Valentine inahusishwa sana. Watafiti wengine wanaamini kuwa Valentine's Day ina mizizi katika sherehe za kipagani za Warumi zilizojulikana kama Lupercalia. Sherehe hizo zilifanyika katikati ya Februari kwa lengo la kuadhimisha uzazi na kuleta baraka katika ndoa. Baadaye lilibadilisha sherehe hizo na kuziunganisha na kumbukumbu ya Saint Valentine ili kuzipa mwelekeo wa Kikristo. Kuenea kwa maadhimisho hayo katika zama za kati, hasa nchini England na Ufaransa, watu waliamini kuwa tarehe 14 Februari ni siku ambayo ndege huanza kuchagua uwenza wao. Imani hii ilichochea dhana ya siku hiyo kuwa ya kimapenzi. Mashairi na barua za mapenzi zilianza kuandikwa, na taratibu utamaduni na kubadilishana kadi za Valentine ukaenea barani Ulaya na baadaye duniani kote. Karne nyingi baadaye, maadhimisho haya yalipata sura ya kibiashara zaidi, hasa katika nchi kama United States ambako biashara ya kadi, maua na zawadi ilikuwa kwa kasi hadi leo. Valentine's Day ni moja ya siku zenye shughuli nyingi katika sekta ya maua, hasa maua mekundu ya waridi yanayoashiria upendo wa dhati. Watu wengi wanaopendana hupeana zawadi hiyo. Katika ulimwengu wa sasa, siku ya wapendanao haijaishia tu kwa wanandoa. Watu wengi hutumia siku hiyo kuonyesha upendo kwa familia, marafiki na hata jamii kwa ujumla. Wengine husherehekea kwa kutoa misaada, kuandaa chakula cha pamoja au kutuma ujumbe wa shukrani kwa wapendwa wao. Hata hivyo, pamoja na umaarufu wake siku hiyo, yapo maoni yanayokosoa siku hii kwa kuiona kama ya kibiashara zaidi kuliko ya kihisia. Licha ya mjadala huo, ambapo wapenzi wategea wapenzi wao kwa kutamani kupewa vitu vinavyoonekana kwa macho. Licha ya mjadala huo, ujumbe wake mkuu unabaki kuwa ni kukumbushana thamani ya upendo, huruma na kujali. Kwa ujumla, historia ya Valentine Day inaonyesha mchanganyiko wa tamaduni za kale, imani za kidini na mabadiliko ya kijamii yaliyoendelea kwa karne nyingi. Kutoka kwa simulizi ya Saint Valentine hadi maadhimisho ya kisiasa, siku hii imeendelea kuwa alama ya mapenzi na mshikamano miongoni mwa watu. Ni siku inayotukumbusha kuwa upendo ni msingi muhimu katika maisha ya mwanadamu. Niliyekuandalia makala hii na kukusomea ni mimi Livinus Likweti, MC Abizozo.